Naam, na washikadau katika sekta ya ujenzi wa nyumba wameisihi serikali kuangazia upya bei ya bidhaa zinazotumika kwenye shughuli za ujenzi humu nchini. Kulingana na mwekezaji ama wawekezaji hao, kupanda kwa bidhaa hiyo muhimu kama vile saruji na bidhaa zinginezo kumesababisha kasi ya ununuzi wa vyuma kushuka, nyumba kunradhi, kushuka, huku wakikadiria hasara kutokana na gharama ya juu ya ujenzi. Aidha, wametaka serikali kuwapiga jeki kwenye shughuli za ujenzi ili kutimiza ndoto ya taifa ili kuwafikia ujenzi wa nyumba nusu milioni za bei nafuu kwa Mkenya wa kawaida kufikia mwaka wa 2030.
When the prices go high, you end up maybe, because you cannot come and tell the customers to add the money because the prices of the building materials have gone high or have gone up. So maybe what I asked our good government is kindly try to check on the matters of this escalation of pricing. Let us have to see how can we control this real estate sector, and especially on the build, on the affordable houses, at least to stabilize the building materials pricing, especially the steel and cement.
If the government could come in strongly and support private developers like us by making sure that if our house is within certain pricing, then there are some subsidies that we can benefit from to make sure that even if there are those fluctuations of prices of material in the market, that we are cushioned in a way to be able to cushion the customer at the end of the day.